Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady.
Juma Lokole. Siku nyingi sana Juma Lokole alikuwa muongelei Zari, alikuwa yupo kimya sana, sijajua tatizo lilikuwa ni nini, labda mafao yalikuwa yaingii.
Alikuwa ameacha kumuongelea?
Kwa sababu sasa unajua toka Zari ametoka Bongo, kama vile Juma Lokole alipunguza ile treni ya kuwa anamsifia sifia sana, anaongea na posti nini
Au kwa sababu alipewa promise fake ya kwenda South Africa.
South Africa na haikutimia, au pesa ilikuwa haingii.
Wenda.
Au Zari alikuwa afanya matukio ya kumshawishi Juma Lokole kuendelea kumsifia, au hatujui ni nini kiukweli, au aliondoka hakumwaga Juma Lokole naondoka narudi South Africa.
Wenda.
Kwa Juma Lokole akasema kwamba kwa mimi sina umuhimu, mimi najipendekezaga kwako, basi acha nikaushe na mimi.
Wenda.
Huenda lote likawa ni jibu ni sahihi, yote ni sahihi.
Yote ni sahihi. Sasa Juma Lokole ni kwamba amechukua video ambayo Zari the Boss Lady leo bwana kuweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ambayo inaonesha yupo gym anafanya mazoezi ya nini, alafu anatuonesha zile nyama za kiunoni kwamba yeye bwana hana
Hana hizo hayo manyamanyama, uzembe yamekata.
ya, yuko vizuri.
Sasa hivi mimi mambo tena, mwili wangu kuwa flat, flat screen, plain paper ni kawaida kabisa, tumbo sina.
Tumbo sina.
Niko fresh.
Unaona, sasa Juma Lokole amechukua hiyo video na kuja na kuposti na kusema kwamba Zari baby, ukiwa South Africa unakuwa na kamwili katamu. Ukiwa No, hili ni dongo ni
South Africa. Mbona naye kama mle mle tu kwa
wakina Karima Story.
Wapiga vijembe.
Anasema Zari baby, ukiwa South Africa unakuwaga na kamwili katamu.
Tamu.
Jackie wa Bongo anakuwa na mwili
Sielewa sasa ndugu yangu hapo.
Mwili mchungu.
Anakuwa manake anakuwa na mwili ambao akiwa South mwili wake unakuwa umenyoka, mwili mzuri, mwili unavutia. Akiwa Bongo sasa Juma Lokole tuambie, akiwa Bongo inakuwaje?
Anasema huku Bongo usije tena, watu wanapenda kula na wewe unakula una njaa. Umeelewa?
Watu wanapenda kula.
Wanapenda watu huku Bongo, watu wanapenda kula kula sana. Lakini Zari yeye aga anakula akiwa na njaa.
Akiwa na njaa.
Sasa pale alipokuja pale kwa Diamond inaonekana Diamond Analeta chakula ni
walikuwa wanakula tu. Anakula tu muda wote. Na yeye ratiba yake kula akiwa anakula akiwa na njaa.
Sasa mbona alikuja mnene sasa?
Alikuja mnene moja kwa moja. Juma Lokole mbona mtetea? Lakini yeye alikuwa amenenepa of course, alikuja kuna alitoa sababu ni kwa nini alikuwa kaongezeka vile.
Lockdown.
Lockdown na sikuwa sifanyi mazoezi, siendi wapi nini. Kwa hiyo akajikuta unene umekuja na ametoka kweli huko, ile wazo lipo kichwani. Akasema kwamba da, kumbe wameniambia nimenenepa. Unajua mpaka aliingia live kwenda kujitetea, yani kwamba nimenenepa, kila mtu ananiongelea kwa sababu kina Mange Kimambi waliongea umenenepa, kina Kali wakaongea, Mama Dangote pia alisema umenenepa. Yeye kuongea kwa ubaya alimwambia umenenepa mama. Ise. Kwa hiyo aliongea, kila mtu alikuwa anaongea la kwake kuhusiana na, lakini kunenepa sio dhambi. Na kunenepa ni sifa. Kibongo bongo sisi tunaamini kwamba mwanamke ameolewa sehemu ambayo kuna pesa afu akanenepa, tunasema ana maisha mazuri yule mwanamke. Endapo ameolewa sehemu ambayo ina pesa afu kana mke kanakula fresh nini hakanenepi, anateswa, anasiaga analaga kwenye shimo ndani mle, kuna shimo aga analazwa mle, analala kwenye pipa kama maji. Yani manake mwanamke wanakuwa wanaongelea hii mtoto wetu anateseka, ameolewa sehemu kuna pesa lakini hajanenepa. Hata kuja tu wakwe zako, kuja mkuta mtoto wao kakonda vile, watasema hivi unamnyanyasa. Kwa nini mtoto
Lakini akimkuta ni bonge hata anashindwa kuamka.
Maisha kukubali. Kumbe kuolewa kuzuri. Unaona hapa anakutunza. Yaani wanaamini unene ndo maisha mazuri. Kumbe hawajui kama ni ugonjwa ule.
Na wengine wananenepa tu lakini wana shida.
Mafuta Kabisa. Ndio hivyo. Kwa hiyo huku alipokuja Bongo Zari amenenepa, ilikuwa takiwa tukubali kwa sababu sisi Waafrika wengi tunapenda mtu awe bonge kidogo nini mwanamke, lakini sio wanaume hata tukibaki kama mrija wa juisi fresh, maisha yanaendelea.
Kweli. Sasa Juma Lokole akasema kwamba bora umeingia gym tu mama la mama. Piga gym.
Upunguze mwili.
Piga gym upunguze mwili.
Okay.
Comment za watu hapa naona zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hapo mikono kaacha sebreni.
Kwa sio yeye. Mikono sio ya kwake, maana mkono wake alionao ni mkubwa.
Sasa kwamba kwani wewe hujui kuwa Bongo wanatumia kamera za Tecno ndio maana mikono ilionekana mikubwa. Kuna mwingine anasema kwamba Bongo sihami walai. Mwingine anasema kwamba Zari doesn't live to impress anyone. If she gets fat, she is pride to those who love her.
If she works out, she is still loved in her heart of those who love her. Let her be. Let leave the criticism aside and appreciate who people really are. Anasema and if it's correcting someone, let's do it in a lovely kwamba in a loving way, not to hurt their feelings.
Okay.
So anasema kwamba kila kitu ambacho anakifanya Zari anafanya kwa ajili yake yeye mwenyewe.
Kwa ajili yake mwenyewe na sio kwa au
Akiwa mnene ataendelea kuwa mzuri kwa wale ambao na hata kama akiwa mwembamba bado ataendelea kuwa mzuri kwa watu ambao pia wanampenda.
wanampenda, wanamtaka, wanampenda.
So tuacheni kukosoa, na hata kama tunafanya marekebisho au kumkosoa, basi tumkosoe katika positive way au katika njia nzuri.
Mambo ya kumkosoa mtu katika upendo, yani njia nzuri, unamwambia bwana aisee, unajua ukifanya hivyo unapendeza zaidi. Kwa sababu hata yeye mwenyewe kusema kama hivi, mtu unapomkosoa mwenzio, basi mkosoe kwa kumwambia kwamba aisee, hapo umepaka vitu hivi umezidisha sana, punguza, maana ukizidishaga sana unaonekanaga vibaya. Hicho ndio alichokishauri Zari. Sio unamkosoa unamwambia yani hujapendeza, makeup yenyewe imekaa ovyo, makeup si 2000, unajiita boss lady. Kwa hiyo maana yake itakuwa unamkosoa katika njia nzuri, kwamba kwa nini usipake makeup hivi na hivi, kwa nini usifanye hiki na hiki, kwa nini usiongeze, yani mshauri katika njia nzuri, yeye mwenyewe anafurahia.
Huyu hapa akasema kwamba society need more of you. Many people are full of negative vibes. Huyu hapa akasema kwamba exactly we need to build and encourage kwamba one another, not breaking people heart and lowering their self-esteem. Just think in my perspective, if Zari was a low esteem individual, because every day Zari did this, Zari did that, and they find nothing to accuse her of. Anasema kwamba it's her body, what really wrong with people? If she eats, it's her sweat. She is. Anasema kwamba and if anasema kwamba we got you mama, you are precious, you are inspire, kwamba you are inspiration, you are stronger, you are great, you are beautiful, intelligent, and for that remember we love you.
Shabiki au wenye upendo kweli.
Mashabiki wenye upendo wa kweli bwana.
Kwamba
Kwa kwamba akija Tanzania kashepu anaacha geti la airport.
da. Okay.
Hapo anazama tu kwenye mawe.
Anakuja bonge la watu wana mambo.
Anasema kwamba lakini wewe hata ukipanda ndege bado harufu ya akamtukana kweli kweli.
Hatari.
Kwa sababu kwamba tangu lini kioo kinaonesha kitambi? Kioo kionyesha kitambi?
Mbona unajiona tu, unajiona kama kawaida. Kitambi kitenda wapi?
Huyu hapa, mimi sijui hilo zoezi.
Kitambi kinakuwepo tu, kinaonekana.
Huyu anasema kwamba sijawahi kumuona Zari na kitambi na nilimuona Mlimani City. Kwa sababu kwamba hayo umenishinda. Kuna sababu kwamba Zari ni anasema kwamba Zari ni mnene, ana wewe kubwa, ana paja kubwa na mkono, lakini amezaa watoto watano, lakini hana mfuko wa tumbo kama marafiki wa Juma.
Wakina nani hao tena?
Marafiki wa Juma LOKOLE. Sasa kwamba kazi ya kioo ni kuedit. Anasema mtu hata awe ana nyama ya uzembe kiasi gani, lakini kwenye kioo anajiona modo.
Ndiye nijaribu hizo zoezi niangalie. Inabidi nifanye leo leo.
Sasa kwamba yani uwe bonge halafu kioo kionyesha modo, ndio maana ukasikia kioo akidanganyi, yani kinatoa jinsi ulivyo, unakuwa hivyo hivyo.
Ya kabisa.
Kwamba wajawazito wasingekuwa wanaonekana basi kama wana mimba.
Kweli. Yaani hapo namkumbuka Rayvanny, kioo hakidanganyi mama, nimejipedua. Sasa kioo hakidanganyi tena leo.
Sasa kwamba kioo hakidanganyi shosti, mimi nyumba yangu imezungukwa na vioo, hakunaga hiyo mambo.
Oh, tutishia.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.